Karibu tena mpenzi mtazamaji kwa kipindi chako ambacho leo hii tunachambua masuala ya wanafunzi wetu, watoto wetu ambao wako na fursa ya kufanya mitihani ya taifa, lakini hata hivyo mazingira ambayo wamo kwa sasa hivi si mazingira mazuri sana. Ndiposa basi jopo langu linazungumzia swala hilo, na jopo lenyewe ni la walimu wenyewe ambao wanahusika na watahiniwa wao wenyewe. Ndugu Tom Kimbaraza, hebu nielezee kwamba wewe mwenyewe kwa mtazamo wako umeangalia mazingira ya siasa yameathiri kwa kiasi fulani maandalizi ya mitihani ya taifa?
Naam. Kwanza kule penye ambapo na Juvia Alliance High School huko ni sawa sana, lakini nikitazama sehemu zingine, tuseme kama kule Bungoma, yale mambo ambayo yalitukia kule, na unapata kwamba kuna skuli nyingi sana ambazo zinapatikana mjini kama Bungoma High, kuna na Machanja High School, kuna Moi Primary ambapo kuna wanafunzi zaidi ya 2000 hapo hivyo. Tuende hapa hivi Kibera hapa hivi kuna Olympic Primary hapa hivi, uende kule Siaya kuna Karapul Primary hapo hivi, uende kule Migori ambapo kuna vurugu nyingi ambapo zinaendelea huko hivyo. Unaona kwamba mazingira ambayo yamewekwa ama yanajitokeza hivi sasa haiwezi kusaidia wale wanafunzi ambao wanasomea kule, wanaathirika kisaikolojia. Tuseme kwa mfano kama hapa Olympic Primary hapa Kibera hapa hivi, vile askari walienda kule wakaanza kuanza kupiga risasi hivyo hivyo, hawa wanafunzi wako hali gani? Tuseme kwa mfano, iwapo mzazi wa mwanafunzi yeyote, tuseme kama kule Bungoma, yule mzazi ambaye amejeruhiwa ama ameuawa ni baba mzazi wa mwanafunzi ambaye anaenda kufanya mtihani wake wa KCPE ama ni mwanajamaa wake hivyo, unaona ataathirika vibaya sana. Pili, hata maandalizi kama hii wikendi ilistahili kuwa ni wakati mwafaka sana kwao hawa wanafunzi kuweza kujiandaa kama kimaombi ama kuja pamoja kama familia. Unajua asilimia kubwa sana ya shule nchini Kenya ni za kutwa, pale ambapo wanafunzi wanaenda nyumbani. Boarding school ni chache sana.
Ndio.
Kwa hivyo unapata kwamba wanafunzi wengi sana wanaathirika sana. Na pia ukiangalia hii mitihani ya KCPE iwapo inaanza Jumanne hii ambayo inakuja hivi, na kama Migori tuone vile barabara ilikuwa imefungwa hivyo, mitihani itaweza kufika kwa namna gani?
Ndio.
Pili, askari wametumika sasa. Wanafunzi wakiona askari wanaanza kukimbia mbio, na hii mitihani huwa inaandamana na hao maafisa ambao wanalinda usalama, na kama tume ya KNEC haitakuja iweze kuhamasisha wanafunzi kwamba askari akija atakuwa na kuja tu kulinda hii mitihani, wengi wao wakiona askari na bunduki ndio watakuwa na hali ya jakamoyo kubwa sana na itaweza kuathiri.
Anaogopa tu. Ndio.
Na hatujaona juhudi zozote za Wizara ya Elimu na KNEC kuweza kujitokeza na kusema kwamba tumeweka mipango kabambe ya kuhakikisha kwamba mitihani inafanyika katika mazingira bora. Kwa hivyo kulingana na mimi, hao wanafunzi ambao wanaenda kufanya mazingira kama hayo, tuseme kama kule Kawangware na sehemu zingine zile kama hata Kayole, na kuna wengi pia wameathirika. Tuseme kama yule wa Vihiga mwenye alikufa kule Kisumu hivyo hivyo.
Aliuawa.
Kule Karapulu kule penye walienda shule wakaharibu vitu kisha wakachinja mbwa wakaweka hapo juu. Mwanafunzi atakuja kufanyia mtihani mazingira hayo, kisha matokeo yakitokea unaanza kulaumu kusema hii shule haijafanya vizuri.
Inasikitisha kweli. Mwalimu Mwangangi, ningependa nikuulize, maanake nimeona sehemu mbili za waziri Fred Matiang'i.
Hawako katika kiwango sawa
Naam.
Mwaka uliopita alikuwa mkakamavu sana katika masuala ya elimu, lakini wakati huu baada ya siasa kuchacha kweli amekuwa mlegevu, amezembea sana katika masuala yake, ama namna gani? Unaonaje wewe?
Asante Bwana Frank mwenyekiti. Kusema ukweli, naweza nikasema hiyo tathmini yako ni ya ukweli mtupu. Mwaka huu hatujamuona yule Matiang'i ambayo tulikuwa tumezoea kumuona hiyo miaka iliyotangulia. Ameegemea sana katika masuala ya siasa. Ameegemea sana katika masuala ambayo unajua sasa yeye ndio kaimu wa waziri wa ulinzi.
ya usalama.
Kwa hivyo nguvu zake zote ameziweka upande ule. Sasa ikawa sasa upande wa elimu tuna wasiwasi hata sisi walimu. Maanake hatujaona zile nguvu zake ambazo tunamjua na tunamjua ni waziri mzuri. Lakini mwaka huu nataka kuambia ukweli, hatujaona yule Matiang'i tumezoea. Na ndio maana mwenzangu hapa Tom Kimu ana wasiwasi. Je, mtoto wa Mathare atafanya mtihani akiwa na hakikisho gani? Nani atamhakikishia? Yule askari ambaye anafukuza anafanya, unajua mtoto akiona askari atakimbia aingie msituni. Kwa hivyo kungekuwa kabla ya hili juma la mitihani, kungekuwa na hamasisho, wanafunzi waambiwe, kwa sababu yale tumepitia Kenya hayawahi kuonekana maisha yangu, hata mimi sijawahi kusikia.
Basi kabla hujaendelea, manake kuna simu kutoka Migori. Beatrice, hujambo?
Sijambo sana Frank.
Huyu ni Beatrice nani?
Beatrice Odhiambo.
Beatrice Odhiambo, tuelezee uko Migori. Migori kwanza nilikuwa na mambo mengi sana ambapo jana tumeona tu ni mbio hapa na pale, tear gas hapo. Sasa tuambie kuna nini huko?
Migori kulikuwa kubaya kakangu, lakini afadhali leo kuna shughuli hapa na pale, at least shughuli zinaendelea kama kawaida, lakini si sana, lakini at least ile hali ya kawaida imerejea kidogo kidogo.
Ndio. Na je, Beatrice, kuna labda watahiniwa ambao walikuwa wanatarajia kwenda kufanya mitihani ambao wameathirika na hali hiyo?
Ya, kwa ukweli wako, kwa sababu leo nilikuwa natembea na nikizunguka maeneo yenye waliathirika jana na mapolisi. Nilipata msichana mmoja ambao alipigwa risasi kwa tumbo.
Ha?
Nilipata msichana mmoja
Ndio.
ya Koth, anasoma Muslim Academy, I mean Muslim Primary.
Aha.
Aliweza kupigwa risasi kwa tumbo.
Tumbo.
Hapa akisaidia tumbo kando, like though
Ah, sawa sawa, amepigwa risasi. Sasa huyo ni mtahiniwa?
ni mtahiniwa.
Form ngapi?
Class 8.
Class 8.
Yes.
Sasa anatibiwa sasa hivi, yuko wapi? Hebu tuelezee hali yake.
Saizi yuko sawa, nilienda kwao mpaka kwao nyumbani nikawapata pamoja na wazazi wake. Saizi anaendelea poa, at least wauguzi waliweza kutoa ile risasi.
Alipigwa risasi katika mazingira gani?
Anapokea matibabu.
Alikuwa yeye pia anaandamana na watu ama vipi? Tuelezee kidogo, tupe picha halisi.
Hakuwa ana maandamana. Alikuwa tu kwao venye mapolisi walirusha risasi, kwa bahati mbaya ikamshika pale alikuwa amekaa. Hakuwa njiani barabarani.
Pole sana, pole sana kwake. Anaitwa nani jina lake?
Anaitwa Flavia Akoth.
Claudia Akoth.
Flavia.
Clavia.
Yes, FLA.
Shule ni Muslim Academy.
Muslim Primary.
Naam, Clavia Akoth, ukiwa hapo Muslim Primary Migori County, tunakutakia kila laheri, tunakutakia afueni ya haraka na pole sana kwa yaliyokupata. Asante sana Beatrice kwa kuzungumza nasi, na kweli tunawaombea afueni sana wale ambao waliathirika. Sijui kama kuna simu nyingine. Hakuna. Madam, umesikia hayo?
Naam.
Una yapi ya kuzungumza kuhusu huyo mtoto ambaye mwanafunzi ambaye amepigwa risasi, sasa atafanyaje mtihani sasa?
Hakika hilo ni jambo la kusikitisha sana iwapo jambo kama hilo litaweza kutokea kisha hakuna hatua yoyote ambayo labda yule mbunge ama wale wanasiasa wanachukua hatua gani kuhakikisha kuwa jambo hilo limeweza kutatuliwa. Lakini la muhimu ni kuwa jambo limetokea na maji yamemwagika, hayawezi akazoleka. Labda tukachukua hatua ni gani ambayo tutaweza kumfaa yule mwanafunzi kwa hivi sasa, ni kwa sababu juma lijalo tayari ataukatia ule mtihani, na la muhimu tu ni kumfaa ndiposa aweze kufanya ule mtihani kwa njia ifaayo.
Ndio.
Labda tukamfariji na akapewa ushauri nasaha ambao utamwezesha ndiposa aweze kumakinika kiakili na akajua kuwa yaliyopita si ndwele, tugange yajayo. Naam.
Sasa ndugu Barasa, unaposikia mambo kama hayo, sijui labda ungependa kutoa ushauri gani kwa ndugu Matiang'i, ama wewe jifanye wewe ni Matiang'i sasa hivi, wewe ni waziri, unasikia hayo yanatokea.
Unajua mitihani ya kitaifa tuseme ya KCPE na KCSE ni mitihani muhimu sana katika maisha ya mwanakenzi yoyote.
Ndio.
Wakifanya hivyo mitihani, wataharakisha kwenda kusahihisha hiyo mitihani, kisha watumia hayo matokeo kuweza kuangalia hawa wanafunzi wamefanya vipi na wanajiunga na shule kivipi. Angalau hata haya matokeo yakitokea baadaye, waje waangalie sehemu hawa wanafunzi walifanyia sehemu gani, wasije tu na kuwaweka sawa katika matapo sawa na wale ambao walikuwa maeneo ambayo ni mazuri. Na wakienda kama selection, tuseme kama mwanafunzi, tunapata wanafunzi wengi sana kutoka Olympic Primary kule Kibera kule.
Ndio.
Lakini nahofia sana mwaka huu iwapo watatumia tu aseme tu at the first two, wa kwanza wawili kutoka kwa kaunti ya Nairobi ama wangapi ndio wanakuja Alliance hivyo, tutakosa hao hivyo, kwa sababu kufika sasa hivi hao wanafunzi wameathirika kisaikolojia. Naomba wazazi ama wale washauri wengine, dini kuja pamoja iweze kuwa iketishe hawa wanafunzi, iwazungumzie na iwaongeleshe, iwaambie kwamba haya mambo yalitokea lakini yameisha hivi, kisha warudi katika hali zao sawa. Iwapo tu wataacha tu hivyo ati wakae tu waende kufanya mitihani, be very sure matokeo yakitokea, hata mwanafunzi mwenye alikuwa anapata alama 430 utampata amepata alama 300. Kwa sasa saikolojia, huenda hata vitabu vyao vingine vilichukuliwa, huenda hata wengine walidhulumiwa, huenda wazazi wao waliona watu wakipiga wakifa hivyo na wakadhirika sana hivyo. Kwa hivyo wanatakana counseling, ile ushauri mkubwa sana na itasaidia.
Mwalimu Mwangangi, watoto ni watu ambao wanakuwa na kumbukumbu, alafu ubongo wao unashika mambo kweli kweli.
Naam.
Kwa hiyo hata miaka 30 baadaye watakuwa wanakumbuka. Sijui watatusamehe kweli katika mazingira haya ambapo tunawaweka kwamba watafanya mitihani katika mazingira haya.
Ama kweli bwana mwenyekiti, hili ni swala ambalo hata mimi mwenyewe lanipatia tumbo joto, na kila wakati najipata niko katika jinamizi. Manake yale ambayo yanatendeka Kenya si mambo ya kawaida, na Kenya imekuwa ikichukuliwa kama taifa mfano barani Afrika na pengine katika baadhi ya mataifa ya Kiafrika. Watoto wetu, mimi nafundisha mpaka darasa hata la 4, na hawa watoto wakiwa katika umri huo mchanga, nataka kuambia ukweli wa mambo ni kuwa hawa watoto wanajua mengi, na hawa watoto wanajua hii milengo yote, iwe ni Jubilee, iwe ni NASA. Na ukifanya utani kidogo na wao, hasa wakati nafundisha somo la jamii, uulize tutapigia nani kura, utasikia mwingine anasema Raila, mwingine huyu Jubilee. Kwa hivyo hawa ni watoto wanaelewa wako wapi, wako Kenya gani.
Kweli.
Kwa hivyo ni kweli kabisa, hii taswira ambayo tumeipanda katika bongo zao itaishi na ikue katika bongo zao kwa kiwango kirefu cha miaka. Na sioni kama watatusamehe.
Aha.
Na sijui itawezekanaje hiyo mbegu watoto wafanyiwe hiyo counseling, wa baraza anaweza kuelezea vizuri, wafanyiwe hiyo counseling, wazungumzwe nao, kwa sababu Wakenya watoto hawajui ukabila, hawajui kabisa.
Aha. Hawajui.
Wakiwa pale shuleni tunakula na wao, wanasiasa ndio wanaharibu taifa hili,
Ni wanasiasa
Ndio.
na wanapanda mbegu mbaya kwa watoto wa Kenya ambao ndio viongozi wa kesho. Na bila mimi naomba tu Bwana Matiang'i kwa wakati huu aegemee kidogo upande wa mtihani. Mtihani kwa mwanafunzi ni haki yake, na mtoto anastahili kulindwa afanye mtihani wake akiwa katika hali salama.
Kweli.
Hayo mengine hatutaki kujua. Na kule Migori, Siaya na huko kwingine, mwenzangu Baraza ametaja vizuri sana.
kule Bungoma kule kwetu kule.
Kule Bungoma kule, jana nilishuhudia mambo ya ajabu kwenye runinga. Kwa hivyo naomba tu mheshimiwa, na mimi najua uko na uwezo, usitumie nguvu kabisa. Kama ni shule ipelekwe wa askari wawili watatu. Unajua wakiona wengi wataanza kuona hapa kuna vurumai, kuna zogo, kuna kibangaito. Waingiwe sasa wakuwa wagonjwa zaidi. Kwa hivyo hali ya usalama naomba imarishwe
Manake sasa
Na
na watoto wahakikishiwe kwamba usalama upo ili waweze kufanya mtihani wao, maanake ni haki yao.
ndio Tomkins.
jambo lingine Bwana Frank, hao wasimamizi wa mitihani ni walimu.
Ndio.
Walimu. Tuseme kwa mfano, tuseme kama katika Alliance hivyo, tuko na mwalimu kama Bwana Peter Okada Okoth amechukuliwa kwenda kusimamia mitihani kama Kawangware. Na vile mambo yalikuwa yanatendeka jana hivyo, wakienda kule watu wa jamii fulani wakiona jina la mtu fulani wakisema Waluhya, Wakisii ama watu fulani, wanaanza kuangamiza hivyo. Kisha unaona waziri ama wale ambao ni maafisa wa elimu wanalazimisha, wanasema lazima uende usimamie hiyo mitihani hivyo. Unaona, kando na watoto ambao pia maisha yao yamehatarishwa, walimu pia wale ambao wanasimamia mitihani na wale maofisa ambao pia wale maofisa pia tumeona maofisa wengine ni askari wameuawa.
Aha.
Kuna hao watu wengine wanaweza tokezea tu kando kisha wakaanza kuwapiga hivyo.
Mwalimu Tomkins, kuna simu kutoka Kisumu kutoka kwa mwalimu Cecilia Okoth. Cecilia, hujambo?
Hujambo ndugu Frank, habari ya siku nyingi?
Tupo wazima, twashukuru. Niambie habari ya Kisumu, bado mnang'ang'ana na polisi?
Kidogo tu ndugu Frank, unajua ndo hali lakini.
Kwa hivyo hebu tuambie hali halisi, maandalizi ya mitihani, watahiniwa wako namna gani? Je, hizo vurugu za kurushiana tear gas hapa na pale mambo ya namna gani?
Kwanza kabisa asante sana ndugu Frank kwa kunipa fursa hii kutoa hisia zangu kuhusu swala hili.
Ndio.
Kwanza hali ambalo nchi yetu ilipo kwa sasa ni hali ya kutatanisha, ni hali ya kusikitisha sana.
Naam.
Na mimi kama mwalimu ambaye nimechukua mwaka mzima kutayarisha watahiniwa, nikiweka bidii zangu za mtwa kila uchao, kisha baadaye unapata kuona nchi ikiwa katika hali hii, ama kweli inanitia chumvi kwenye kidonda.
Aha. Ndio. Aha.
Mwanafunzi hawezi akapita mtihani katika mazingira haya ndugu Frank, kwa sababu Pengine jinsi mwalimu wa Alliance Girls alivyotuelezea hapo awali ni kuwa wanafunzi wa bweni tunaweza tukasema kuwa mazingira si mabaya sana.
Ndio. Naam.
Lakini kumbuka kuwa kuna mwanafunzi wa kutwa ambaye kila uchao anatoka nyumbani anaelekea shuleni.
Aha.
Sasa pengine unapata kuwa ndugu yake pengine ama mzazi anakumbana na mauti, anakumbana na kuvurugwa hapa na pale kila wakati. Mwalimu ambaye pengine ndiye alikuwa akimtayarisha katika mtihani huu pia anakimbizwa huku na kule. Nakwambia ndugu Frank, hali ambayo tunayo kwa sasa ni ya kusikitisha sana.
Kwa hivyo mwalimu, kwa ujumla, labda tuelezee kwamba wanafunzi wako umeshawaandaa na umezungumza nao angalau wawe na watulie mioyo kwamba hata kama mambo ni yako hivi wasiwe na wasiwasi.
Kwa sasa ndugu Frank, tunaweza tukasema kuwa watahiniwa hata hawajui wapi watafanya mtihani ama hawatafanya mtihani.
Aha.
Kwa sababu nakumbuka kuna mwalimu pia pale ambaye amezungumzia masuala ya kuwa Bwana Matiang'i ameegemea sana masuala ya usalama.
Naam.
Kumbuka mwaka jana wakati ambapo nilikuwa studio nilikuelezea kuwa nampa heko ndugu Matiang'i kwa kazi nzuri aliyofanya. Lakini mwaka huu kumbuka wanafunzi wa darasa la 8 ama watahiniwa wa darasa la 8 wanaanza mtihani wiki kesho. Kwa sasa tulitarajia kuwa ndugu Matiang'i angejitokeza azungumzie na wanafunzi, awaeleze kuwa hali itakuwa ni shwari, waendelee kujitayarisha kufanya mtihani.
Ndio. Asante sana, asante sana dada Cecilia Okoth, umeongea hoja nzuri sana ambapo Waziri Matiang'i ikiwa basi ana masikio ameyasikia.
Lakini hatujamuona masuala ambayo tunamuona pale akiangazia.
Kwa njia ya simu vile vile kutoka Tasia tuko naye ndugu Dennis Ongori. Ongori, hujambo?
Jambo bwana ndugu Frank, habari ya leo?
Salama bwana, tuko kwenye kipindi cha Dau la Elimu. Hebu tuelezee hoja zako na mtazamo wako kwa kuhusiana na mada hii ya leo.
Kwanza ningependa kutuma salamu kwa walimu ambao wame jukwaa la leo, alafu ndio niseme yangu mawili matatu.
Ndio. Ndio Ongori.
Vile mumeanza kusema mambo ya Matiang'i, kweli Matiang'i amezembea, na swali ninalo, je, mitihani itakuwa bila dosari?
Aha. Aha.
Haya, swali la pili, umeona vile wanafunzi wamepoteza nyakati zao, especially kama walienda nyumbani mwezi wa 8, sasa ni mwezi wa 10 wamefunga already, wamepoteza siku kama miezi 3.
Ndio. Naam.
Je, Matiang'i atasaidia nini hasa wenye wanaenda kufanya mtihani?
Ndio. Aha.
Haya, na la mwisho, kuna watoto wenye wamepoteza maisha na kuna wengine ambao wameumia.
Naam. Aha.
Serikali itafanya nini kwanza kwa hao watoto wenye wameumia? Watafanya mtihani vipi? La mwisho, nafikiria pengine raundi watatangaza mtihani vile wanatangaza kura. On a light note.
Asante sana ndugu Dennis Ongori ukiwa hapo Tasia. Asante mtazamaji, muda hatuna, lakini ningependa kuwapa fursa dakika moja moja kila mgeni hapa hivi mzungumze kuhusu labda your parting shot about exams, kwamba ungependa sasa kuwapa ujasiri gani watahiniwa wetu. Tuanze nawe madam.
Haya, labda ningezungumzia wanafunzi wa kidato cha 4 nikisema kuwa wamekuwa na mwaka mzima kujiandaa ni kwa ajili ya mtihani ambao wanaotarajia kufanya hivi karibuni. Hivi sasa nitawaomba tu kupitia pia kwa walimu wao, wakawahimiza, wakawaelekeza, wakawapa matumaini, ni kwa sababu wakiwatamausha basi itakuwa ni zaidi ya kuwatonesha kidonda na pia kuwatamausha zaidi, hivyo basi haitawafaa kamwe. Kwa hivyo la muhimu sasa ni kuwahimiza wale wanafunzi na kuwaelekeza kwa njia ifaayo, ndiposa waweze kufanya ile mtihani kwa njia ifaayo, kwa sababu kama vile alivyokuwa amesema hapo awali, pia kuna athari hata kama ni zile shule za bweni, kuna baadhi ya wanafunzi pia kupitia kwa runinga pia wamepata habari kuwa labda watu wa jamaa yao kuwa wameathiriwa kwa njia moja ama nyingine, na kwa namna hiyo, ingawa si moja kwa moja, lakini ni kupitia pia kwa wengine, hilo ni jambo ambalo linaweza likaathiri katika kule kufanya mtihani wao.
Ndio.
Naam.
Ndugu Tomkin.
Miku serikali ihakikishe kwamba kuna mazingira mazuri kwa wanafunzi wanapojiandaa kufanya mitihani yao. Sekta ya elimu ni sekta kubwa sana nchini Kenya. Hakikishe kwamba waziri wa elimu vile walijitokeza na kutuma askari katika pande zote za nchi, hakikishe kwamba hii mitihani inafanywa kwa njia ambayo ni nzuri. Na wanafunzi wa kidato cha tatu, cha nne na darasa la 8, mumechukua muda mwingi sana kujiandaa. Sidhani kama huu mwisho kidagaa kinaweza ozea. Jaribu tu kadri mlivyo, mweke Mwenyezi Mungu mbele, mdurusu vizuri, alafu mambo yatakuwa mazuri. Na watakia nyote mnaofanya mtihani mwaka huu kila laheri katika mtihani wenu.
Asante sana. Mwalimu Mwangangi, kauli yako ya mwisho.
Asante bwana mwenyekiti, na kwanza nachukua fursa hii kuwatakia Watahiniwa wote wa mwaka huu ufanisi na fanaka katika mtihani yao. Mi mwenyewe niko na mwanafunzi ambaye anafanya katika kidato cha 4, pia namtakia kila laheri.
Aha. Mtaje jina hewani asikie.
Anaitwa Sila Kasia, anasomea kule Kaumoni, na wale wavulana wengine wote wa huko Kaumoni, huko ni Makueni County.
Naam.
Pia nawatakia kila laheri, na pia wanafunzi wote wa kaunti zote 47 za Kenya.
Ndio.
Na ndugu zetu wa kutoka Kisumu kule, Homa Bay na kadhalika.
Naam.
Hao watoto naomba Matiang'i kwa mara ya mwisho. Tafadhali watoto wa maeneo hayo na mengine, Kayole, Kibera na kokote kule ambako kuna shida, waangaliwe wafanye mtihani. Manake mtoto ana mustakabali, ana maisha ya kesho. Na mwisho kabisa, ningependa pia, huu ni msimu wa mvua, na endapo mvua zitaanza, serikali pia iweke mikakati kabambe kuhakikisha kwamba mitihani inawasilishwa kule katika wakati ufaao.
Aha. Asante sana mtazamaji, hao ni wageni wangu ambao tumejumuika nao katika jopo hili kuzungumzia swala hili zito sana kuhusiana na mitihani ya taifa humu nchini, wakiwa ni Mwalimu Tom Kimbaraza kutoka shule ya taifa ya wavulana ya Alliance, vile vile Mwalimu Josephine Mua kutoka shule ya wasichana ambayo ni shule jirani hapa, alafu vile vile tumekuwa naye Mwalimu Philip Mwangangi kutoka shule ya Hospital Hill hapa Nairobi. Nimeshukuru sana kwa muda wako. Tumezungumzia swala ambalo tunawatakia kila laheri watahiniwa wote, wanafunzi na watahiniwa katika shule ya Moi Girls hapa Nairobi. Licha ya kwamba mlipata yale matatizo, ningependa kuwaomba kwamba muwe watulivu, msiwe na wasiwasi. Mungu atawaonekania, mtapata nguvu na mtastahimili yale yote ambayo mliyapitia. Na watahiniwa wote katika Jamhuri ya Kenya wote, jina langu ni Frank Otieno, nikuwatakia kila laheri. Kwaherini.
Itawezekanaje kukosa